Sasa tumekuja tukiangalia kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa chart pattern, alafu kuna kitu ambacho kinaitwa structural pattern. Structure, tuanze kwanza tufafanue kwamba structure ni nini. Unapokuwa unazungumzia kwamba structure kama structure, tunapokuwa tunazungumzia structure tunaangalia general market ya muda huu imekaaje pasipo kuangalia pattern, kwa sababu pattern zinaifuata structure ya market imekaaje, yani market nzima unaiangaliaje. Kwa mfano hapa kuna chart, bila shaka kwenye screen mnaiona, si ndivyo?
Ndio.
Sasa hii structure, kabla sijaangalia pattern yangu imekaaje, na kuja naiangalia general structure kwamba imekaaje kwa mtindo huu. Sasa nikiangalia market kwamba imekaaje na ilikuwa inaendaje kwa mtindo kama huu, ndipo ninapokuja kuangalia kwamba aha, sasa kama ilikuwa inatembea hivi ilivyo hivi ninavyoiona kwenye hii, maanake hii ni general structure yangu ambayo naiona hapa, pasipo kuangalia kwamba structure au pattern ya market imekaaje. Sasa nakuja kuiangalia hapa kwamba ilipokuwa inatembea hii market, ukitaka kuangalia humu ilikuwa inatengeneza vitu fulani hivi, kwamba hapa ilitengeneza kitu fulani na hapa ilikuja ikatengeneza kitu fulani hapa hapa. Sasa nitakuwa naiangalia kwamba ilipokuwa inatembea ilikuwa inaacha nini, na hapa ikaacha kitu fulani, si ndivyo? Tuwe pamoja wakuu, sijaanza kuongelea kitu ambacho ni cha general cha leo. Kama utakuwa haunisikii utakuwa unaniuliza. Sasa ukitaka kuangalia kwamba ilikuwa inaacha vitu vya namna hiyo, ilikuwa inaacha vitu vya namna hii. Sasa baada ya hapo ikaacha kitu cha namna hii, halafu baada ya hapo ikaacha kitu cha namna hii. Sijui mnanisoma hapo?
Tunakuelewa boss.
Sasa naangalia structure, yani hapa nadili na structure ya market namna gani, ni vitu gani ilikuwa inaiviacha njiani, nikiwa ninaangalia peak hizi ninazozilocate hizi ni peak. Kabla sijaanza kufanya kitu chochote, naangalia kwamba na determine kwanza peak, ambapo kuna peak formation low na peak formation high. Nadhani hapo mnanisoma kitu ambacho nataka nikilocate sasa. Yaani hivyo vitu naangalia mahali pa juu sana market ilipofikia na mahali pa chini sana market ilipofikia.
ITV. Pia kutuma maoni yako kupitia mitandao ya kijamii.
Na uzuri leo tunasoma wakati market inatembea, yaani market yetu tutakuwa tunafanya analysis huku inatembea, kwa sababu leo si Jumatano.
Usipitwe na 30 Studio ITV.
Sijui mnanisoma vizuri?
Ndio.
Haya, hapa imeacha kitu cha natambua yani nataka nitambue kwanza peak formation, ambapo nitakapoikuta ipo juu hiyo ni peak formation high, nikikuta ipo huku chini ni peak formation low. Mnanisoma hapo?
Ndio.
Bila shaka hapo sasa mmeona vitu ambavyo nimevilocate. Nimevilocate kwenye current price, sijaenda mbali sana kwa sababu nasema historia ya soko huwa haiendi mbali sana, inaobey soko ambalo lipo karibu, lakini kumbuka ipo kwenye time frame ya weekly time frame, weekly ambayo ni kubwa, time frame kubwa sana. Mnanisoma hapo? Sasa kitu ambacho angalia hapa, nimesema kuangalia general chart ambayo general chart structure ambavyo inakuonyesha.
Ndio.
Sasa katika structure hiyo ambayo umeiangalia kwa ujumla, ndipo unapokuja kuangalia kwamba vile vitu ambavyo nilikuwa ninaviweka peak formation high na peak formation low vimetengeneza nini, vilikuwa vinatengeneza structure ya namna gani ndani ya zile peak formation high au peak formation low. Sasa nikija kuangalia kwenye peak formation low na peak formation high, ndani ya hiyo sasa ambayo ni general structure ya market ilivyokuwa inatembea, ndipo ninapokuja kwamba kuangalia kwamba mle kwenye peak formation low au peak formation high, ndipo ninapokuja kupata kitu ambacho kinaitwa structural pattern. Nakuja kupata pattern ambayo ina guide market mahali pa kwenda. Sijui mnanipata hapo?
Ndio.
Watu wengi sana wamekuwa wanashindwa Wanashindwa kufanyaje?
Amemaliza.
Wanashindwa
Watu wanatoka sasa hivi.
kupata pattern kwamba hii pattern ambayo imetengenezwa hapa ni pattern ya namna gani na ipoje na ina direct market wapi.
Watu wanatoka sasa hivi, amemaliza.
Sasa njia rahisi ambayo ya kuitambua kwamba hii structure pattern inaenda wapi, njia rahisi ni hii hapa. Cha kwanza unatakiwa uindicate peaks zote, peaks formation high na peaks formation low, ndipo utakapokuja kuona kwamba sasa kumbe sasa kitu ambacho kimetengenezwa katika current price ni structure ya namna ilikuwa ina obey structure hii kwa kwenda huku. Kwa mfano kama hapa nimesha indicate peaks zote hizi, sasa nakuja kuiangalia kwamba ilikuwa namna gani na minimize kidogo ili nione hiki kitu. Sasa ukitaka kuangalia kwamba, angalia hii market kwamba ninapokuwa naiangalia hapa ilikuwa imetengeneza kitu kinachoitwa double bottom hapa.
Jalia Msaranga.
Unakuja kuona hapa
Jalia Sabisi sana brada.
Saidi upo kwenye makelele, tazimia mic. Sasa baada ya hapo sasa unakuja kuangalia hiki kitu kwamba ilikuwa imetengeneza nini hapa.
Ah, kuna mambo yetu leo. Dada Shau.
Hapa ilikuwa imetengeneza kitu ambacho kinaitwa nini?
Karibu sana. Habari za likizo.
Kinaitwa double bottom. Sasa nakuja tena kutengeneza kuangalia kitu ambacho kimetengenezeka hapa.
Sema.
Angalia kitu ambacho kimetengenezeka hapa. Unaona hapo?
Ndio.
Hapa pia imetengeneza kitu ambacho kinaitwa double bottom, lakini ikiwa inasomeka kama nini? Kama W. Sijui umenipata vizuri? Sasa nakuja tena naangalia cha namna hii.
Ndio.
Kumbuka hapo nina determine vitu viwili. Pattern of the market na general structure ya market inaenda wapi. Naomba mnifuate vizuri kwa sababu hiki kitu ni muhimu katika market na kufanya maamuzi buy au kusell. Usipovitambua hivyo vitu vitakusumbua wakati tunaenda kusoma kitu ambacho kinaitwa Falcon, wakati tunaenda kuangalia kitu kingine ambacho ni nini, tutaenda kuangalia kitu ambacho kinaitwa BTM, kuangalia passive na correlation ya market inafanyaje.
Sawa.
Utaenda kusumbuka usipotambua nini nakifanya hapo. Sasa baada ya hapo unakuja kuangalia hapa. Hapa ilitengeneza nini? Kumbe ukitaka kuangalia huu usawa huu hapa na huu hapa ni kitu kile kile. Unaiona hii peak na hii peak niliyoiweka hapa ni kitu kile kile ambacho kimetengenezeka hapa ndio kimekuja kutengenezeka hapa. Kumbe hii imetengenezeka hapa ni neckline ya hii. Kumbuka tunasema W na M kuna kitu kinaitwa neckline. Sasa neckline ni nini? Neckline ni sehemu ya W au M formation ambayo inakuwa imetengenezeka, ambayo inakuwa ni lazima market ikifika pale ishuke chini iretrace, iretest. Kwa mfano kama hapa tumeona hii ni neckline, ikarudi hapa ikatengeneza double bottom. Ilipokuwa inapanda hii market ilipokuwa inapanda panda, angalia ilipofika kwenye hii neckline, ilipofika hapa ikafanyaje? Ikalitest, ikashuka chini, iliposhuka chini ndio ikaja kuvunja hii neckline. Umeona ilivyovunja hii neckline, ilipofika hapa ikatengeneza kitu kingine ambacho ni hiki hapa. Angalia hizi peaks, peaks formation high hizi hapa. Unaona hiki kitu ambacho nimekiindicate hapa, nimekiindicate na hapa. Unakuja kukuta kwamba kumbe hii hapa na hii hapa ni nini? Ni zoni ambayo hii hapa iliobey zoni ya hapa, kwa sababu hapa ilikuwa imetengenezeka mwanzo, ndio ikaja ikatengenezeka hii. Sijui mnanisoma wako wangu. Sasa baada ya kutambua hicho kitu, inatakiwa utambue kitu kingine hiki hapa kwamba ilipofika kwenye zone, tunasema every zone must be respected.
Tuko pamoja.
Kila zone lazima iheshimike na iheshimiwe. Lazima ikifika sehemu fulani kwenye zone lazima iwe retested. Sasa ilipofika hapa, angalia, ilikuja ikashuka mpaka hapa. Sasa iliposhuka hapa ikaja ikarudi usawa wa neckline ambayo ilikuwa imetengenezeka na W ya kwanza hii hapa. Ikaja ikarudi kwenye ule usawa, lakini ikaendelea kupanda. Ilipofika hapa, ukiweka hapa lazima utakuta kuna zoni ambayo ilikuwa imeshatengenezwa huko mwanzo. Market kila mahali inaporudi ina sababu ya kurudi.
Ukiangalia hapa ilipo hii market hapa, ukirudi huku unakutana na zoni za namna hii.
Ilipo hii
Unaona zoni hii hapa? Kwa hapa kuna zoni, ndio maana ilirudia pale hapa.
hapa
Unaona hapa kwamba market, ndio maana nilisema kwamba market inakuwa inafanyaje, ina obey kitu ambacho kinaitwa PPF. Tunasema past, present and future. Tunasema past inatengeneza present na present inatengeneza kitu ambacho kinaitwa nini?
sema pasi
Future. Kwa market inakuwa inatembea sawasawa na wakati uliopita kutengeneza wakati uliopo, alafu wakati uliopo una predict wakati unaokuja wa market itapita wapi.
kinaitwa nini?
Sijui mnanielewa vizuri wa kwangu?
Ndio.
Sasa baada ya hapo, kumbe market tunasema ilirudi pale baada ya kufika mahali ambapo ishawahi kurudi, maanake mahali pale pana zone, ndio maana ilirudia pale. Kwa ukija hapa, ukija kutambua hapa kwamba ilirudi hapa, baada ya hapo ikaja ikarudi, ikaja ikatengeneza kitu cha namna hii. Kuna zoni hii hapa, hii ambayo tulishaiwekea ndio hii hapa, si ndivyo? Ikaja ikatengeneza hiki kitu, ikarudi juu, ikarudi chini, ikaja ikatengeneza double bottom. Sasa ni kitu gani kinafuata baada ya kutengeneza hicho kitu? Sijui mnanielewa? Sasa hiki kitu ilichokitengeneza hapa kinaitwa double bottom.
Ndio.
Sasa kwenye notes nilikuwa nimeshawatumia vitu vya aina nyingi. Kwenye notes nimewatumia kuna pattern za aina nyingi ambapo kuna double bottom, kuna triple bottom, kuna M, kuna W, kuna head and shoulder, kuna inverted head and shoulder. Kuna vitu vya aina mpaka nikawatumia candlestick pattern ambazo zipo mle ndani kwenye zile notes. Sasa kitu ambacho natakiwa kitambue hapa kwamba hapa tayari nimeshapata strong ambayo ni double bottom ambayo ni very strong. Kwa nini ni very strong? Angalia candlestick zilizokuwa zimetengenezwa kwenye zile double bottom. Ni candlestick ambazo zina momentum kubwa. Hapa angalia candlestick zilizotengenezwa hapa katika hii zone ni nyingi. Alafu ukija hapa kwamba kuna candlestick ndogo, alafu momentum ya candlestick iliyotengenezwa wakati wa kupanda ni candlestick kubwa sana ambayo ilikuwa na momentum kubwa sana ya kubuy, ambapo tunasema buyers kwa muda huo wanakuwa wamefanyaje? Wamelicontrol soko
Wamelicontrol
katika hilo soko. Kwa kitu ambacho tunakiangalia hapa ni nini?
hilo soko.
Kitu ambacho tunakiangalia hapa ni kwamba tunakuja kuangalia kwamba neckline ya hii double bottom iko wapi. Neckline yake ni hii hapa ambayo tumeshaiweka, ambapo ina peak formation ni high ambayo ipo kwenye neckline. Kwa hiyo hii market tuna predict kwamba lazima ije hapa. Hii market ikitoka hapo tuna predict kwamba lazima itakuja hapa. Ikija hapa kwenye huu usawa wa neckline ije iretest, inaweza ikaretest kidogo, sijui mnanielewa hapo waku wangu. Inaweza ikaretest kuja hapa. Sasa kuja hapa ilipo inatengeneza kitu kingine ambacho sasa angalia hapa kuna peak formation ambayo nimeshai determine. Unaiona hii? Hiki hapa. Kwa market inavyokuwa kuritest hii neckline inakuja kwenye hii zone hapa. Unaona hii zone hapa. Kwa ikitoka hapa inakuja hapa kulitest. Sasa manake hapa inakuwa inakuja kwanza hapa kwenye hii neckline.
Sasa manake hapa inakuwa
Ikija kuiretest hii neckline kuja hapa, manake kitakachofuata ni nini? Hii pair ni GBP USD. Sijui umenielewa vizuri? Kwa inatakiwa uwe makini unapokuwa una nani predict kwamba market yako inaenda wapi.
Ndio.
Sasa ukishajua kwamba itakuja hapa, inakuja kutengeneza kitu ambacho kinaitwa inverted head and shoulder. Sasa inverted head and shoulder kivipi? Tunachukua kama hiki kitu kilichotengenezeka hapa ni kitu kimoja. Kitu ambacho kimetengenezeka hapa, hiki hapa hapa. As if as same pattern kwamba hiki kinakuwa ni kichwa cha bega hili hapa na bega ambalo itakuja hapa. Kwa hiyo itakuja kutengeneza kitu cha namna hii. Cha namna hii. Kumbuka hii ni time frame ya weekly time frame. Mtu anaweza akaona kwamba labda hapo ni sehemu ndogo sana ya market inakuwa imetembea. Ni sehemu ndefu sana ambapo ukienda kwenye time frame ndogo utakuta market hii imeshatembea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo market inakuja kugusa hapa ilipogusa mara ya kwanza hapa, kwamba tunasema previous information inakuja kutupa current information.
Current information inakuja kupredict future ya hii market, kwamba market itakuja kwa upande huu, kwa sababu presently inakuwa imetengeneza kitu ambacho tunaita inverted head and shoulder, alafu inverted head and shoulder inakuja kutupatia kwamba hii market itakuja hapa,
Kwamba hii itakuja hapa.
itakuja kwa hapa hapa kwenye peak kwenye basic previous peak formation ya muda ule ambayo tulikuwa tumeshaitengeneza. Sijui mnanisoma hapo wakuu, tupo pamoja? Sijui
Tuko pamoja.
mnanisoma eh? Kwa sasa market yetu inatengeneza hicho kitu ambacho tulikuwa tumesha bila shaka unaona sasa general structure ya market ambayo unakuwa umeshaitengeneza kwamba unatengeneza peaks ambazo zinaendana na peaks ambazo ulikuwa umefanya nini, umesha zitengeneza.
Ndio.
Ukishafanya hiki kitu, umeshafanya ya namna hii, kitu ambacho natakiwa ukifanye namna hii, tunasema unafanya kitu ambacho kinaitwa multiple time frame analysis. Multiple time frame analysis unakuwa unatengeneza kwamba umeangalia kwenye time frame kubwa nini kinatengenezeka. Ukishaangalia kwenye time frame kubwa kwamba kinatengenezeka kwa muda huo, unarudi kwenye time frame ndogo baada ya ile, alafu utaona kwamba kitu ambacho ulikuwa unakitengeneza katika time frame za zile kubwa zinaendana na time frame kubwa kabla ukifanya entry. Kwa ukifanya analysis hapa, sio kwamba unafanyia entry hapa, unakuja kuangalia time frame nyingine zinasemaje juu ya hiyo hicho kitu ambacho umekianalyze kwenye time frame kubwa. Sijui mnanisoma hapo wako wangu? Kwa hapa tunakuja kwenye time frame ya day one, ni nini kimetengenezeka?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Kabla sijaja kuobey vitu vyangu ambavyo nasema tutakuja kuangalia kwamba impulsive move imetengenezwaje na inatakiwa uiangalie kwenye time frame ipi na imefanyaje. Kabla ya yote lazima, ndo maana nasema huwezi ukasoma strategy yoyote ile au ukasoma candle sijui momentum ukasoma sijui nini. Cha kwanza kabisa kabla ya yote lazima uijue fika kitu ambacho kinaitwa pure price action.
Pure price.
Ndiyo itakayokusaidia kuja kuangalia kwamba zoni zako zimekaaje. Ukishajua kwamba zoni zimekaaje, ndipo utakapokuja kutumia sasa strategy yako kuopen zile zoni na kujua kwamba entry naifanyaje kulingana na strategy yangu ambayo naifuata kwa muda huo. Kwa hiyo ukishajua hivyo vitu vinakusaidia nini? Vinakusaidia kujua entry na kujua exit sehemu gani, kwa kuwa tayari nimeshazitambua zoni mahali zinapofanya nini, zinapofikia. Sasa baada ya hapo narudi time frame ya day one. Sorry. Nikisharudi kwenye time frame ya day one na kuja kuangalia sasa vile vitu ambavyo nilikuwa navitengenezea kwenye time frame kubwa ambayo ni weekly time frame. Je, ninaviona kwenye day one? Na je, market kwenye day one inaniambia nini? Je, inaniambia kitu kile kile ambacho ninakiona kwenye time frame ya weekly time frame au ninaona kitu tofauti? Nikiona kitu tofauti, hiyo market siifanyii maamuzi mpaka nijiridhishe kwamba kitu ambacho nilikuwa nakiona katika time frame zote ndicho ninachokiona kwenye time frame hii. Time frame hii inasema kitu kimoja. Hivyo naenda kwenye strategy yangu, nafanya entry, namaliza. Mnanipata eh? Sasa baada ya hapo sasa nakuja kuangalia hii vile vitu.
Ndio boss.
Angalia hii market ilivyokaa kwenye day one time frame, angalia hii market ilivyokaa, very beautiful market. Market tamu nzuri, imekaa vizuri na inakuelekeza wapi inaelekea. Sasa baada ya hapo tunasema market imekaa namna hii. Sasa market ambayo inakuwa imekaa namna hii, angalia hii market hapa imekupatia very clear W ambayo ni very strong W. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market hapa, angalia candlestick zilizokuwepo hapa, ambapo market ilipokuwa hapa ilikuwa ina form kitu ambacho inaitwa strong consolidation with firm pattern. Tunaposema firm, maana yake imetengenezwa kwa candlestick nyingi na kwa muda mrefu. Hiyo zone tunasema ni very strong, strong zone. Strong zone imetengenezwa kwa muda mrefu. Kumbuka tunaposema kuna strong zone na weak zone zina tofauti gani? Tunasema strong zone inakuwa imetengenezwa kwa kutumia muda mrefu.
Sasa utajueje kwamba imetengenezwa muda mrefu? Ni kwa kuangalia ina candlestick ngapi, alafu za time frame ipi. Sasa ukitaka kuangalia kwamba hii zone ni ya muda fulani, angalia hii zone imetengenezwa kwa candlestick za day one nyingi sana. Kwa hiyo imetengenezwa kwa siku nyingi sana mpaka kukamilika. Kwa hiyo itakuwa ni very strong zone, tofauti na zone nyingine ambazo unashangaa labda ina candlestick moja au ina candlestick mbili. Ile tunasema ni very weak zone kwa sababu imetengenezwa kwa muda mfupi na siku chache. Kwa hiyo itakuwa ni weak na kuvunjika inakuwa kirahisi. Mnanisoma wako wangu? Kwa sasa hii zone tunayoangalia ni very strong, alafu imetupatia very beautiful pattern ambayo tunasema ni W pattern. Ukija kuangalia juu yake ile kuna zoni nyingine ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa muda mrefu sana ambayo tulishaitambua kule kama peak formation high kwa kuangalia pale, alafu ipo juu ya hiyo market. Sasa ukija kuangalia kwamba tulishaiona kwamba hii ni neckline ya hii nini, ya hii W ambayo imetengenezeka hapa chini. So what to do? Unakuja kuangalia hapa, unaiminimize kidogo ili uone zone ambazo tulikuwa tumeshazitengeneza kwenye time frame ya weekly kule, tuangalie kwamba sasa je, kitu ambacho tunakiona hapa ni kitu kile kile. Sasa unakuja kuona kwamba kumbe kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kule ni hiki hapa, kwamba tunakuja kuona kwamba hiki kitu ambacho tumeiona hii zone hapa, kwamba hii neckline inaweza ikawa retested baada ya kufika hapa au baada ya kufika hii kwenye neckline hii ambayo ipo mkabara na hiki kitu. Angalia hiki kitu hapa kwamba hii neckline hii inaweza ikawa retested baada ya kufika hapa au ikapitiliza kidogo kuja kuangalia neckline hii ambayo hii neckline tulisema ni ya zone hii au W ambayo ilikuwa imeshatengenezeka hapa. Sio, mnanisoma? Baada ya hapo sasa ikiwa retested inaweza ikarudi tena kuja kwenye zoni hii ambao kuna zoni hii tulisema inatengeneza head and shoulder ya weekly time frame ambayo ndo hii hapa, hii ambayo inakuja kurudi hapa kuretrace hapa kutimiza structure nyingine. Kumbuka tunasema market ina move kwenye market, kitu kinachokuongoza ni general structure na pattern katika market, ndio kitu ambacho nakizungumzia hapa. Kwa hiyo ikishafika hapo inarudi kuja kutengeneza structure nyingine ambayo structure hiyo ikishatengenezeka tunakuja kuikuta hii market inarudi mpaka kwenye zoni ile ya pale juu.
Masebo.
Baada ya pale kufika hapa ndipo unapokuja kuangalia sasa, je, ikifika hapa itaenda wapi?
Masebo.
Inabidi uisubiri kwa sababu umbali utakao kuwa umetembea kutoka hapa mpaka hapa inatakiwa uchukue faida yako, na kutoka hapa mpaka hapa inatakiwa uchukue faida yako, kwa sababu unajua the general structure of market, hii market inatembeaje na kwa mfumo upi, inaenda wapi na itaelekea wapi. Unakuwa unajua kwamba mimi ikitoka hapa nitachukua faida yangu ya kuja kufika hapa.
Kwa faida yangu.
Sasa kufika hapa, kitu gani ambacho kitanionyesha kwamba hii market either itapitiza kuja hapa au kuja hapa? Kitu kitakachonionyesha, ndio maana nilifundisha kule nyuma kitu ambacho kinaitwa candlestick momentum. Sasa candlestick momentum inakuja kukuonyesha vipi? Tutaona reversal candlestick zimetengenezeka hapa. Sasa reversal candlestick zinakuonyesha nini? Zinakuonyesha kwamba hii market inaenda kurudi. Sasa kurudi kwake manake inakuwa ina retrace kuja kutengeneza kitu ambacho inakuja kurudia hapa. Sasa ukifika hapa pia itakupa kitu ambacho kinaitwa reversal candlestick ambazo zinakuonyesha kwamba hii market tayari momentum yake tunaanza kufanya nini? Kwenda juu. Sijui mnanipata waku wangu?
Ndio, tunakupata.
Sasa Zoom yangu inanipa alert hapo kwamba bado dakika ngapi? Dakika 10 ili tunani ili tu nani
Ni
inanipa alert kwamba dakika 10 bado ili tu
inanipa alert kwamba
Poa, kwema.
haina shida.
10 bado ili
Sasa
Swali.
lakini tumalizie kwanza hizi dakika ngapi hizi 10. Sasa baada ya hapo ukishajua hicho kitu sasa, manake unakuwa umeshatambua kwamba momentum nzima ya market iko sehemu gani.
Ha?
Sasa unakuja kwenye time frame nyingine ambapo day 1 unaona kwamba day 1 ulichokiona ndicho ulichokiona kwenye weekly time frame. Sasa unakuja kuangalia kwenye weekly, kwenye time frame ya 4 hour ni nini kinakuonyesha. Alafu baada ya hapo unakuja kwenye 1 hour, 1 hour ambapo ni sehemu ambayo utakuja kufanyia maamuzi. Kwa maamuzi yangu mimi nakuja kuyafanyia kwenye time frame ya 1 hour, kwa sababu ndiyo time frame ambayo nitakuwa naona vitu vingi ambavyo nitafanya entry yangu buy au ni sell, kwa kuwa vitu ambavyo ninakuwa kuona kwenye time frame day 1 au kwa time frame day 1 hour na 1 hour yenyewe.
Da, mkungi waambia jamaa wazime mic hao.
Hapa nakuwa nimefanya ya time frame 4 kwa wakati mmoja. Kwa analysis hizo nikishazifanya nakuwa nimeshapata uhakika. Yaani katika asilimia 100 nakuwa na asilimia 90 ya kwamba analysis niliyoifanya mpaka nafanya entry nimejiridhisha vya kutosha, na kama nimejiridhisha vya kutosha, kwa nikifanya entry asilimia 10 ambayo inakuwa imebaki, asilimia 10 ambayo itakuwa imebaki inakuwa inalindwa na kitu kinachoitwa stop loss.
Jamani, mzime maiki zenu basi. Eh? Ah ah. Sawa. Ongea huko.
Kwa stop loss yangu inakuwa inalindwa na ile asilimia 10 ambayo inakuwa mimi kwamba mimi na mimi ni binadamu, naweza nisiwe sawa kwa kuna mahali naweza nikosee, lakini asilimia 90 nakuwa nipo sawa na trade yangu. Kwa hiyo nakuja kuangalia time frame ya 4 hour ni nini kimetengenezwa na nini nifanye. Mnanielewa wakuu? Unakuja kwenye time frame ya 4 hour kuangalia kwamba vile vitu ambavyo ulikuwa unavitengeneza ndio hivi vitu.
Ndio.
Unaziona hizi ambazo ulikuwa unazitamani. Kumbuka, angalia market inavyokuwa inatembea. Kule kwenye time frame zingine ulikuwa unaona kama market imetembea kidogo. Kumbuka, angalia hii peak mpaka unakuja kuipata peak nyingine.
Eh?
Angalia market inavyokuwa imetembea kwa umbali mrefu. Inakuwa imetoka hapa mpaka hapa. Kwa ni umbali mrefu sana. Hii market niki zoom out utakuja kuona kwamba kumbe market ilikuwa inatembea umbali mrefu sana. Kutoka peaks moja, angalia peaks hii mpaka kwenye hii peaks hapa ni umbali mrefu sana, kiasi kwamba kama utakuwa umetengeneza lot size yako nzuri ambayo ni ndogo inaendana na capital yako, unakuwa umetengeneza faida ya kutosha. Sasa unakuja kwamba angalia hii peak mpaka uje ikute peaks nyingine huku juu, angalia hii huku juu, umeshatengeneza faida ya kutosha. Sasa unakuja baada ya hapo sasa unakuja kuangalia kwamba zoni ambazo tulikuwa tunaziongelea, angalia zoni ambayo ilikuwa inatengenezwa hapa ni consolidation ya kutosha. Sasa hii zone tunasema ni very strong zone, imetengenezwa na consolidation ya kutosha. Sasa ukiangalia hii consolidation hapa, manake imetengeneza imetengeneza zone ya kutosha ya time frame kubwa. Hii zone hapa, nataka kuangalia hii consolidation hapa kwamba market ilikuwa inatembea juu inaenda chini, inatembea juu inaenda chini, lakini katika zone ile ile. Hapa ukija kuangalia hapa, kwa hapo inatakiwa ujue kwamba zoni ambayo unaiwinda au unayotembea nayo katika mfumo.
Jamani, mzime maiki zenu basi. Masebo, Masebo, mwambie huyo azime maiki yake basi.
Naam, naam, ni nani huyo
Anayepiga mziki, anayepiga mziki, anayepiga mziki.
eh? Ngoja niangalie ni nani ana wakuu hapo. Sawa, si ndivyo? Bila shaka nimesha mute.
Eh, sawa.
Sasa baada ya hapo sasa ukishatengeneza hicho kitu, angalia market sasa unapokuja kutengeneza kwamba angalia hichi kitu sasa kwamba umetoka kwenye hii peaks mpaka kuja kwenye hii peaks hapa, unakuwa umetembea umbali ambao ni wa kutosha zaidi. Ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba unapokuja kuangalia impulsive move na kuja kufungua zone, unakuja kwenye time frame either ya 4 hour au 1 hour, ndio unapokuja kuangalia kwamba mimi ninachokiangalia ni kipi na kimetengenezeka nini kulingana na time frame kubwa, nimefanya analysis ya namna gani. Kwa hiyo unakuja kuangalia hiki kitu ambacho kimetengenezwa hapa, kumbe ilikuwa ina obey wakati inaenda kwenye peaks nyingine ilikuwa ina obey hiki kitu. Sasa je, nilitakiwa nifanye nini hasa nikiwa ninaangalia kwenye current price? Sasa ukija kuangalia kwamba ilivyokuwa inashuka kuja kutengeneza tena peaks ya namna hii, ilikuwa kumbuka nimesha determine kwanza peaks. Naomba mnielewe sana hapa. Kitu cha kwanza kabisa kabla hujafanya market analysis ya aina yoyote, determine peak formation high na peak formation low.
Alafu baada ya kutambua hizo hapo ndipo utakapokuja kujua kwamba market huwa inarudia kwenye peaks formation low na peaks formation high. Ukishatambua hivyo vitu, baada ya hapo angalia momentum ya market ilikuwa inatengeneza vitu gani na pattern zilizopo mle ndani ni zipi, na hiyo market sasa itadirectiwa kwenda kwenye peak formation ipi. Sijui mmenipata hapo? Kama mtu anakuwa hanielewi hapo, anakuwa anasema tunaweza tukabadilisha staili ya ufundishaji, maana tunaweza tukawa na staili nyingi nyingi tu za kufundishia. Usipoelewa hii staili, tunaweza tukatumia staili nyingine, kwamba tukajua kwamba huyu mtu staili hii ni ngumu, sasa tutumie staili nyingine. Sasa hapo unaona market ilivyokuwa ina obey hiyo trend line kiusawa kabisa, na wakati huo unajua kabisa kwamba ilikuwa ina obey hicho kitu na ilikuwa inaenda kuifuata peaks formation hii ambayo tayari nilikuwa nimeshaidetermine kwenye time frame ile ya weekly time frame. Na peaks formation kwa nini nazitambulia kwenye time frame kubwa? Ili zinisaidie kwamba hii market lazima iende ikahiti sehemu fulani, ni lazima, sio kwamba ni ombi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nimeshajua general structure na nimejua general pattern ambayo inaiguide hiyo market iende sehemu gani. Kinachofuata hapo uchawi, sio kwamba mtu anapokuwa anaunguza account anakuwa anaunguza account kwa kuwa labda alikuwa hajui market inaenda wapi. Market itaenda upande wake, lakini je, ameingilia sehemu ambayo ni sahihi? Hicho kitu ndo huwa kinakuwa mchawi wa market yote. Ukiingilia sehemu ambayo sio sahihi, ndo hapo utajikuta kwamba unachoma market, alafu market yako baadaye inaenda upande ambao ni wa kwako ambao ulikuwa umeshaidirect, lakini wakati huo huo ulishachoma account tayari. Kwa hiyo sasa tuwe makini katika hilo, alafu tujue sasa peak formation nyingine ni hii hapa. Kwa market wakati inapanda ilikuwa ina obey kitu cha namna hii hapa, ilikuwa ina obey trend line hii hapa wakati inapanda. Sasa imeshashuka ikafika kwenye ikashashuka imeshafika kwenye hii hapa ambayo imetoka kwenye peak formation hii hapa, alafu ikasha kutengenezea hichi kitu hapa. Sijui mnanipata hapo waku wangu eh?
Njoo brother, njoo njoo.
Sasa ukishajua hicho kitu kwamba imetengeneza hicho kitu hapo, sasa market yako unaona kabisa tayari imeshaanza kuobey trend line hii hapa kwenda hapa juu, kwamba inaanza kuobey hiki kitu kwenda wapi?
Njoo.
Kwenda hapo juu, kwamba imeshaanza kuobey hiki kitu, kwamba inaenda wapi? Inaenda pale juu, kwamba angalia sasa, ukishajua general structure ya market, pattern ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinajitokeza katika momentum ya time frame kubwa, kama wewe una hold, inatakiwa zisikuchanganye wala usizifuate mpaka upate kitu ambacho kinakufanyaje, kinakudirect kwamba hii market ninapoelekea tayari imeshafika, ndipo ufanye maamuzi mengine ambayo ni tofauti na yale ambayo ulishayaamua wapi mwanzo. Kwa hii market kumbe imeshaanza sasa, kwa hiyo imeshafika kwenye peak formation hii. Kwa kitakachofuata itakuja kwenye peak formation ambayo ni hii. Kwa market yangu sasa nakuja kuielekeza kwamba kumbe hii market ipo hapo ili ifike wapi? Ifike hapa hapa. Sijui umenielewa. Baada ya kufika kwenye hiyo peaks, kumbuka ndo tulisema ni neckline ya day 1, ambayo ni neckline ya day 1 na ni neckline.